Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Fa idha nuqira fin naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirina ghayru yasir. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Tulifikia kwa mara ya mwisho kwenye aya 15 hiyo. Thumma yatma'u an azid, kesha anatumai tumzidishie. Anatamaa ya kuzidishiwa nini? Tutaona huko mbele inshallah. Kalla, hapana, bimaana hawezi kuzidishiwa. Innahu kana liayatina anida, huyu mtu alikuwa anazifanyia jeuri aya zetu, anazifanyia inda aya zetu. Saurhiquhu sauda, nitampandisha mahala pabaya pagumu sana, yani atapewa adhabu kali. Innahu fakara wa qaddara, hakika alitumia akili yake akafikiri. Baada ya kufikiri akatoa maamuzi. Innahu fakara, alifikiri, wa qaddara, halafu akatoa maamuzi. Fakutila, akalaaniwa. Kaifa qaddara, maamuzi gani ametoa. Thumma kutila, kesha amelaaniwa. Kaifa qaddara, ndo kaamua vipi. Thumma nadhara, halafu alitia akilini yale maneno aliyoyasikia, alizingatia. Thumma abasa wa basara, halafu akakunja uso na akakasirika. Kakunja uso akaonyesha sura mbaya. Thumma adbara, halafu akageuka. Wastakbara, na akafanya kiburi. Faqala, akasema, in hadha illa sihrun yu'thar, si chochote hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi uliorithiwa. In hadha illa qaulul bashar, si chochote hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya mtu tu, haya maneno ya Muhammad mwenyewe. Sauslihi saqar, nitamuingiza kwenye moto unaoitwa Saqar. Wama adraka ma saqar, na kipi kitakujulisha mpaka ufahamu nini saqar. La tubqi wala tadhar, ni moto wenye kuteketeza, haubakishi kinachotiwa humo wala hausazi ukaweka mabaki. Lawahatun lilbashar, ni moto ambao unababua ngozi. Alaiha 19, wafanyakazi watunzaji wa moto huo ni 19. Tunaondokea kwenye aya ya 16. Kalla, hapana, bimaana hawezi kuzidishiwa. Aya ya 15 inasema thumma yatma'u an azid, kesha anatumai Nimzidishie, anatumai nimuongeze. Akasema kalla, hapana, baada ya neema alizopewa haongezwi tena kitu. Innahu kana liayatina anida, hakika huyu mtu aya zetu alizifanyia jeuri. Kalla wanaita harfu rad'in wa zajarin, ni harfu inapotumika huwa kama mtu kaghafilika na jambo basi anazinduliwa, kama mtu anafanya sivyo ndo anagombwa. Azajar ni kugomba au kukemea, na radu maana yake ni kumzindua mtu kama kaghafilika, hajui, kakosea. Kwa hiyo alilokuwa analitamani huyu bwana kaambiwa haliwezekani, akapatiwa. Anatumai azidishiwe, hapana, azidishiwi kitu. Liyartadaa hadha alfajir alathim, hebu azinduke huyu muovu mwenye madhambi. An dhalika tami alfasid, aachane na tamaa yake mbaya hiyo. Atami alfasid, tamaa mbaya, aachane na tamaa mbaya. Thumma allala dhalika, halafu Allah akatoa sababu ya kumkatalia kusema hawezi kuzidishiwa na aachane na hiyo tamaa yake mbaya. Allala, akatoa sababu kwa nini anamkatalia kumwongezea, biqaulihi, kwa kauli yake iliyofuata, innahu kana biayatina, innahu kana liayatina anida, hakika huyu mtu alikuwa aya zetu anazifanyia inda, yani anazikataa kwa makusudi baada ya kuzifahamu. Liannahu muanidun lilhaqi, huyu mtu anaikataa haki baada ya kuijua. Jahidun biayati llahi, anazipinga aya za Allah baada ya kuzielewa. Mukadhibun lirasulihi, anamkadhibisha mtume wa Allah baada ya kuhakikisha ni mtume kweli. Fakaifa yatmau biziyadati, anafanya makosa makubwa kama haya, inakuwaje atamani au atumai kuongezewa? Hadha shaqiyu lanid, mtu muovu kama huyu mwenye inda ataongezewaje? Saurhiquhu sauda, nitampandisha mahala pagumu, yani saukallifuhu wa aljauhu ila adhabin su'bin, nitamkalifisha. Kukalifisha ni kulazimisha jambo pahala, kama sisi tulivyokalifishwa ibada, ni lazima tuabudu, na ndio maana ukikataa, ukigoma kuabudu unaadhibiwa, sababu hii ni taklifu, jukumu ulilopewa lazima ulitekeleze. Kwa hiyo huyu bwana anayezungumzwa hapa Walid ibn Mughira, Allah amesema saurhiquhu sauda, kwenye maisha yake ya akhera nitamkalifisha magumu. Saukallifuhu wa aljauhu ila adhabin su'bin, nitamkalifisha na nimuelekeze kwenye adhabu ngumu, shaqin la yutaqu, adhabu ngumu ambayo haiwezekani, hakuna mtu anamudu kufanya hiyo adhabu, lakini yeye atapewa na ataimudu kwa sababu ndo yake. Tudhafu anhu quwwatahu, zitadhoofika nguvu zake. Kwa hiyo adhabu atopewa, zitadhoofika nguvu zake alizonazo. Kama tudhafu quwwati man yas'adu fil jabali, kama inavyodhoofika nguvu ya mtu anayepanda jabali. Yani kuna milima mingine ya mawe, sio ile kama tulioambiwa Turi Saina au Turi Sinin, milima yenye miti yenye nini. Unakuta mlima mkubwa lakini jiwe tupu. Na pia inatofautiana hii milima ya mawe.
Kuna jiwe ambalo angalau lina mapango mapango, unapata kushika ukapanda, lakini kuna jiwe jingine linakuwa ni jiwe safi, hilo ndo linaloitwa sauda. Jiwe safi kama lile la kinoo, kama kipara cha mtu akinyoa dongo, ni jiwe kubwa alafu liko safi kama limepigwa maro. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, sauda, neno sauda, sakhratun malsaun yaklufu suuduha. Sauda ni jiwe ambalo linateleza, juu yake ni safi jiwe lenyewe, inakuwa vigumu sana kulipanda hilo jiwe. Kama lina sehemu matobo matobo, unashikashika unapanda. Lakini jiwe kama lile safi lilofanyiwa smooth finishing, alafu kubwa limeenda juu, utapanda panda vipi? Hata ukitupa hook haina pa kukaa, utapanda vipi? Kwa hiyo ile ndo inaitwa sauda. Sasa ukiambiwa lazima utapanda, na kupanda yenyewe ngumu, hiyo inakuwa ni adhabu ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo huyu bwana Allah amesema atampandisha sauda, anamaanisha atampa adhabu hawajapewa watu wengine, ngumu, lakini lazima ataitumikia adhabu hiyo. Fa idha sara fi a'laha, atakapopanda mlima huo mpaka akafika juu yake, hadara fi jahannam, anaporomoka katika moto wa jahannam. Kama yuko upande huu ambiwa panda, atapanda kwa tabu hivyo hivyo mpaka akifika juu. Akifika juu upande wa pili anaporomoka huko, anaingia kwenye jahannam. Fayahuwa alfa amin, kitendo cha kuporomoka kutoka juu ya huo mlima mpaka akafika chini kwenye qari jahannam, anatumia miaka 1000. Alfa amin, miaka 1000 anaporomoka tu kutoka juu kwendea chini. Baada ya miaka 1000 ndo anafika kuliko kusudiwa. Fayahuwa alfa amin qabla an yablugha qarara, ataporomoka kwa muda wa miaka 1000 kabla hajafika kwenye base, chini ya shimo la huo moto. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, as-suudu au as-saudu, as-saud, hiyo sauda iliyotajwa, jabalun min narin, ni mlima wa moto, ni jiwe limefanyika kama jabali kubwa au mlima mkubwa, lakini liko motoni. Yasadu fihi alkafir, kafiri atalazimishwa apande mlima huo. 70 kharifa, atatumia miaka 70 kupanda juu. Kwa hiyo huyu akipanda kama ndio hiyo miaka 70, tumeambiwa miaka 1000 atatumia kuporomoka tu, sio kupanda, kuporomoka miaka 1000. Upande wa pili, maana juu ya hilo jilima kuna na hiyo shimo kubwa sana ambao moto wa jahanamu unakuwa uko chini. Thumma yahwa fihi kadhalika abadan, akishapanda mpaka juu anaporomoka kuingia katika moto wa jahannam, na hii ndo itakuwa adhabu yake maisha. Panda, anapanda, akishafika juu hakuna kushuka, anaporomoka. Akishaporomoka ambiwa panda, atapanda, akifika juu anaporomoka. Hiyo ndo itakuwa adhabu yake ya milele. Kwa hiyo huyu bwana aliyesifiwa hapa Walid atapata adhabu hiyo ya kupandishwa sauda, alafu waporomoke kwenye moto. Kwa nini? Sababu Allah akasema innahu fakkara wa qaddara, huyu mtu alifikiri. Innahu fakkara, Huyu mtu alifikiri, alifanya jambo zuri sana, akatumia akili yake akafikiri vizuri, na akili yake ikampa jawabu positive kabisa. Waqaddara, alafu baadaye akaja akatoa maamuzi dhidi ya kile alichofikiri. Yani maana yake innahu fakkara fi sha'ni nabii wal Qur'ani, alifikiri vizuri tu kuhusu hadhi ya huyu mtume na Qur'ani anayoisoma. Wa ajala ra'ayahu, baada ya kufikiri mazao ya fikra yake yakawa mazuri. Alifikiri na akapata jawabu nzuri tu. Wadhahnuhu thaqib, na uwezo wake wa kufikiri ni mkali sana. Alitumia vizuri akili yake. Akili yake ilikuwa ina chaji, inaona mbali kabisa. Summa rataba wa hayya kalaman, alipokusha fikiri akapata jawabu nzuri. Sasa akasema, jawabu hii nikiitoa kwa watu watanielewaje? Machizi wangu wao watalipokea kwa mtazamo gani? Na kama watalipokea kwa mtazamo tofauti na nitakavyolielezea mimi, matokeo yake yatakuwa nini? Akaona matokeo yake yatakuwa mimi ni kuaibika, kudhalilika, kudharaulika, na siko tayari kufikwa na mambo hayo. Sasa kama hayuko tayari kuaibika, kudhalilika, kudharauliwa na watu, haya kalaman, akaandaa maneno, hawa watu niwaambie nini mpaka tuende sawa. Akaandaa maneno fi nafsihi, katika nafsi yake, madha yaqulu fil Qur'ani, atumie maneno gani yatakayokuwa yenye kupokelewa vizuri kwenye akili za watu wake kuhusiana na Qur'ani. Wa bimadha yat'anu fihi, atumie tusi gani kuitukana Qur'ani, atumie jina gani kupotosha ukweli wa Qur'ani, ili jina hilo likiingia kwenye akili za watu wake wamfahamu kwamba kasema sawa. Qala taala, Allah mtukufu amesema, raddan alaihi, kwa kumradi mja wake huyu, fakutila kaifa qaddara, kafikiri halafu akapingua kile alichofikiri akakipotosha. Fakutila, kwa hivyo akalaaniwa. Kaifa qaddara, maamuzi gani kafanya, kaamua vipi? Hii inasemekana kwamba Walid ibn al-Mughira alipita sehemu nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume alikuwa yuko kwake anaswali, na kwenye swala yake alikuwa anasoma Qur'ani kwa sauti kidogo. Na hawa ni Waarabu, Kiarabu lugha yao, na walikuwa kabla ya Uislamu wana mashindano hasa ya ushairi na kuoneshana ufundi wa matumizi ya lugha. Na Allah kaileta Qur'ani yenyewe. Hii Qur'ani ina mvuto wa aina yake, na vile vionjo vyao vya lugha inamshawishi mtu akae kuisikiliza. Kwa hiyo Walidi akamsikiliza Mtume. Mtume yuko nyumbani kwake, Walidi kakaa nje, eneo ambalo anasikia. Kama wewe kupita sehemu ukapiga chabo ndani ukasikiliza watu wanaongea, wewe uko nje, wao hawana habari. Kwa hiyo anasoma Qur'ani, Walidi akavutiwa na ile Qur'ani, akakaa kuisikiliza mwanzo mpaka mwisho, kasikiliza kilichosomwa. Baada ya kusikia alichokisikia, Mtume alipomaliza swala yake, Walidi kaondoka, akaenda kwa watu wake kwenye Daru Nadwa, jumba lile wanapokutaniana, akawaambia, Watu mle kwenye Darun Nadwa, laqad sami'tu min Muhammadan anifan kalama, kwa hakika hivi punde huku kutokea nimesikia kutoka kwa Muhammad maneno ma hiya min kalami insin wala jinni, maneno niliyoyasikia kwa Muhammad si maneno ya binadamu yoyote wala si maneno ya jini yoyote. Akayasifu, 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 akayasifu maneno aliyoyasikia ambayo ni Qur'ani, mpaka akasema hayatokaliwa juu na kitu chochote, siku zote maneno hayo yatakuwa yako juu tu. Aliposifia Qur'ani kiasi hicho, mle ndani watu wakawa na huzuni, wakasema tumekwisha. Na Walidi naye keshatekwa na Muhammad, kesha slimu. Yani hizo ngome tulokuwa tunazitegemea ndo zinatutoka moja moja hivi. Walidi leo anajua tunavyompinga Muhammad, anakuja kusifia amesikia maneno hivi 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 hivi. Sasa lile likawa ni kosa kwa washirikina wenziwe, gharama yake ikawa ni kubwa. Wakamtangaza watu waliosifiwa maneno kwamba Walidi kaslimu, keshamfata Muhammad. Wakati hajaja kusema hivyo, kasema kasikia maneno mazuri, chini yake yako imara na juu yanazaa matunda, siku zote yatakuwa juu na hayatokaliwa juu na kitu chochote. Watu wakayatafsiri kama ilivyo dasturi kwenye mambo ya jamii mijini. Wewe una lako, watu watakutafsiri walivyo kufikiria au wanavyotaka. Hili ndo lilompelekea sasa afikiri, mimi nimekwenda kuwaambia ukweli wa nilichokisikia, washanigeuzia kibao, wananiambia nimesilimu, mimi nimewaambia nimesilimu. Sasa ili ajikoshe, ndo hapo alipofikiri, innahu fakkara wa qaddara, alifikiri. Baada ya kufikiri akatoa maamuzi, akasema basi nishapata jawabu, nishajua vya kwenda kujiosha kwa wale watu. Tumesoma huko mwanzo, jamaa alikuwa na akili, mambo yanayoshinda kwenye jamii akiletewa yeye anatoa ufumbuzi. Kwa hiyo na hili lilikuwa ni la saizi yake, linamhusu yeye, lazima alipatie ufumbuzi. Akatoka, maana alitoka Abu Jahli pale katika ukumbi, kaja akawakuta watu wameinamiana hivi, akawauliza kulikoni, mbona mko hivyo? Wakasema, ah, ndugu yako Walidi bwana, yeye keshatekwa na Muhammad. Kasilimu, kasilimu. Maana kaja hapa sasa hivi katusifia, nimesikia kwa Muhammad maneno mazuri yana hivi yana hivi, sasa sikasilimu huyo. Abu Jahli akasema, niachieni mie jambo la Walidi, muda si mrefu mtapata matokeo yake, niachieni mie. Na yeye anajua anamuweza, anajua vipi amuingie mpaka abadilishe kauli yake. Abu Jahli akatoka. Abu Jahli akaenda mpaka nyumbani kwa Walidi, maana Walidi alipotoka pale kaenda zake kwake. Abu Jahli akaenda nyumbani kwa Walidi ibn Mughira, hakupiga hodi wala hakusema niitieni, kakaa barazani kwa Walidi, na yeye akajifanya ana huzuni, mnyonge sana, mpaka Walidi alipotoka. Kajua huyu kwa saa hizi hakai sana nyumbani, atatoka tu. Kwa hiyo Abu Jahli kakaa nje nyumbani kwa Walidi mpaka Walidi alipotoka nje ya nyumba yake, akamkuta. Akaambia, mbona hivyo brother? Akaambia, na kwa nini nisiwe hivi? Na unatuaibisha. Hapa nilipo nilikuwa nafikiri namna ya kuanza, nataka nipite Maka nzima nipigishe mchango kwa matajiri wa Maka. Mchango wa nini? Wakusaidie, kwa sababu nasikia sasa hivi njaa ulionayo na dhiki iliyokukumba unakwenda kuomba mkate kwa Muhammad. Tumemsikia sifa za Walidi jinsi alivyokuwa tajiri. Abu Jahli kamwambia, Kilichokupeleka kwa Muhammad nini kama sio njaa? Unakwenda kuomba. Sasa mimi hapa nimekaa, ukiniona hivi ni mnyonge, nafikiri namna ya kuanza kupita kwa matajiri wa Maka wakuchangie. Tumesema Walidi si mtu mpumbavu, ni mtu na mali zake nyingi tu, ana mashamba, ana mifugo, anafanya biashara. Lakini hii ni gia ya kumuingilia amdhalilishe. Sasa atakapokuwa anataka ajitakase na idhlali, itabidi arudi maneno aliyoyasema, au akinaishe watu. Watu wakinai kuwa hajasilimu, hajamfuata Muhammad. Ndo lengo la Abu Jahal. Kwa hiyo Walidi akaambia, subiri, twendeni, nenda Darun Nadwa, anakuja. Anataka akajitakase, kaeleweka vibaya, sasa ende akanyoshe maneno, awaambie ukweli wa alichokusudia, aseme vile mlivyonielewa sivyo. Basi Abu Jahali akenda akaambia, subiri, sasa hivi kuna jambo litatokea hapa. Nishakwenda kuonana naye Walidi. Walidi kaingia Darun Nadwa. Alipoingia kaanza vizuri, akaambia, sikilizeni nyinyi Makureishi, sisi tunamsifia Muhammad mchawi. Kweli si kweli? Kweli. Shamtangaza sana mchawi. Sasa hebu nani kati yenu katika ukumbi huu anaweza kunithibitishia uchawi wa Muhammad? Wachawi wanajulikana na uchawi unajulikana. Nani kati yenu atathibitisha hapa? Akiambiwa atoe ithbati ya uchawi wa Muhammad, nani anaweza kuthibitisha kwamba Muhammad mchawi? Ukumbi mzima ukajiinamia, sema ndo yale yale, anataka tuthibitishe uchawi wa Muhammad. Na Muhammad tangu mapema tulikuwa tunamsifia as-Sadiqul Amin, mtu wa kheri, mtu mwema. Sasa hatuna kati yetu anayeweza kuthibitisha uchawi wa Muhammad, hatujamuona akashiriki mambo ya uchawi, lakini hii ni propaganda ya kutaka kumchafua tu ili tusimkubali. Akauliza tena Walidi, tunamtuhumu Muhammad kuwa ni kuhani. Kuhani ni yule ambaye mganga, lakini ukenda kwake kutaka maarifa ya kutatua matatizo yako, ambia ngoja niwaulize wazee, nimwite bwana mkubwa, ainame au afanye vituko vyake, aje jini amwambie, huyu ndo kuhani. Sasa Walidi kawauliza watu wake, tunamtuhumu Muhammad kuwa ni kuhani, anaendeshwa na majini, ndo wanaomwambia maneno akasema akapewa wahi. Lakini kati yenu humu nani anaweza kuthibitisha kwamba Muhammad ni kuhani? Makuhani tunawajua na tunajua dili zao wanazofanya. Nani kati yenu anaweza kuthibitisha kwamba Muhammad ni kuhani? Ukumbi mzima ukajiinamia, hawakuwa na jawabu. Walidi akauliza tena suala la tatu, tushamtangaza sana Muhammad kwa watu ndani ya Maka na nje ya Maka kuwa ni muongo, msimuamini. Hivi kuna yoyote kati yenu humu ukumbini anaweza akathibitisha uongo wa Muhammad, japo jambo moja alilosema la uongo? Tushamsifia sana huko nyuma Asadiqul Amin. Nani kati yenu anaweza akatoa japo moja la uongo, likitangazwa kwa watu watakubali kweli hili la uongo na kalisema Muhammad? Nani? Wakanyamaza kimya. Mpaka hapa alikuwa kashawaweka pazuri tu, angeunganisha na yale ya mwanzo, inawezekana hata angemiliki na akili zao. Akamwambia basi tusipinge kitu ambacho sio sahihi, tusitumie uongo kupinga uhalisia. Lakini hakufanya hivyo. Alikuwa anatafuta namna gani atakuwa yeye yuko juu na hawa watu wawe chini, siku zote wamuone yeye ana akili, wamtegemee. Alipoona wameshindwa kumjibu maswali yake, sasa yeye ndo akatamba pale ukumbini, akautawala ukumbi, Akawaambia, kama nyinyi basi mnashindwa kuthibitisha uchawi wa Muhammad, mimi nakwambieni Muhammad ni mchawi. Muhammad ni mchawi, na hii Qur'ani yake ndiyo uchawi anaotumia. Kwani nyinyi hamjashuhudia hapa Maka misiba ya familia zilizosambaratika? Hamjashuhudia hapa Maka tangu Muhammad kuanza dawa yake ndoa zilizovunjika? Hii ndo ishara na alama ya uchawi wake. Yaani kuna familia hapa wengine wamesilimu wamemkubali, wengine wamekataa, wako maadui. Kuna ndoa zimevunjika, mume kasilimu, mke kakataa, kafata dini ya wazee wake, ndoa imevunjika, kila mtu yuko kwake. Au mke kaamini, mume hajaamini, ndoa imevunjika. Haya ndoa wanayofanya wachawi. Yufarikuna bihi baina almar'i wa zawji, Qur'ani imesema wachawi wanawafarikisha watu kwa uchawi wao baina ya mke na mumewe. Haya Muhammad hapa kishatufanyia, hamiaoni? Wakashangilia ukumbi mzima. Wao walipoulizwa kuthibitisha uchawi wa Muhammad walishindwa, kathibitisha mwenyewe. Sasa keshawachukua wote akili, wamuona yeye ndo rehe. Hili ndo alilokuwa anataka azidishiwe neema nyingi. Allah keshampa mja wake huyu, bado anataka yeye awe juu tu kwa watu, aonekane yeye ndo maana, bila yeye mambo hayaendi, yeye ndo mtatuzi wa kila shida, ndo alichokuwa anataka. Kwa hiyo kaenda kujiosha, kama wamemuelewa vibaya, kaenda sasa kuwaosha wamuelewe vizuri, kwamba sikuwa na maana ya kwamba nimesilimu au nimemfuata Muhammad, nimesema kitu kwa maana yangu. Mmefahamu hivyo eh? Kwa hiyo akamwambia Muhammad ni mchawi. Alama ya uchawi wake kaisambaratisha Maka. Hatuelewani sasa hivi, naona magomvi yaliyopo, watu wanavyoadhibiana ni kwa sababu ya Muhammad. Kawagawa watu kwenye familia, kawagawa watu kwenye ndoa zao, jamii nzima ya Maka kaichafua. Kwa hiyo matendo haya hufanywa na wachawi. Hiyo ndo fikra ya Walid ibn Mughira. Innahu fakkara wa qaddara, huyu mtu alitumia akili zake akafikiri. Baada ya kufikiri akatoa maamuzi. Maamuzi yake aliyokuja nayo ndo hayo, Muhammad mchawi na Qur'ani yake uchawi. Innahu fakkara fi sha'ni nabii wal Qur'ani, alifikiri kuhusu mtume atamdimoti vipi na Qur'ani yake ataichafua vipi. Alifikiri. Wa ajala ra'yahu, na rai yake ikawa ina nguvu. Wa dhahnuhu, ajala ra'yuhu wa dhahnuhu, rai yake ikawa ina nguvu kwenye vichwa vya washirikina wenziwe, na akili yake ikatumika vizuri kuwamiliki wale washirikina wenziwe. Alikuwa mzuri wa kufikiri, ndo kama hivyo ujanja aliotumia fasta tu akabadilisha mandhari, vile walivyokuwa wanamtuhumu wakafurahia, wakacheka, wakashangilia, wakasema kumbe bado mwenzetu. Thumma rataba wa hayya kalaman fi nafsihi, baada ya kufikiri atajioshaje, akapanga na akaandaa maneno katika nafsi yake. Madha yaqulu fil Qur'ani, hii Qur'ani ambayo nimeisifia hapa kwamba ni nzuri, haina makosa, haitokaliwa juu na kitu, nitaichafuaje? Madha yaqulu fil Qur'ani, nisemeje hapa kuhusu Qur'ani mpaka hawa machizi wangu wanielewe? Alifikiri akapata jawabu. Wa bimadha yatanu fihi, alifikiri aitukane vipi Qur'ani ambayo keshaisifu muda sio mrefu, keshaisifu, aitukane vipi sasa, aiumbue vipi sasa? Qala ta'ala duaan alayhi, Allah akasema kwa kumlaani. Duaun ala manake ni kuwapiza, sio kumwombea dua mtu, ni kuwapiza. Kwa hiyo Allah akamwapiza mja wake huyu, akasema fakutila kaifa qaddara, Ana laana ya Allah, amelaaniwa. Ndo kaamua vipi hivi alivyoamua? Mwanzo kafikiri vizuri, halafu kaja kuchange mara moja pale pale tu, all over the sudden. Qatalahu Allahu, Allah amemlaani. Wa akhrajahu ala tilka alkalima alhamqa. Qatalahu Allahu, Allah amemlaani huyu bwana kiumbe wake. Wa akhzahu, na amemkhizi, yani kamfedhehesha. Ala tilka alkalimati alhamqa, kwa haya maneno yake mabovu na machafu aliyosema kuhusu Qur'ani na kuhusu Mtume. Allati, maneno yake mabovu ambayo ajalaha fi nafsihi, kayapanga katika nafsi yake baada ya kufikiri. Kafikiri dakika chache tu, akili yake ikampa majibu. Majibu akayatumia kujikosha, kujitakasa mbele za watu, lakini akawa ametafuta laana kwa Allah aliyewaumba watu. Haithu qala anil Qur'ani innahu sihrun. Baada ya kufikiri akili yake ikampa jawabu, waambie watu wako hii Qur'ani ni uchawi. Wakitaka ishara, dalili za uchawi, wao wameshindwa jawabu, we waambie unayo jawabu, ni kufarikisha baina ya watu. Kwa hiyo imekuja Qur'ani, anasoma Muhammad Qur'ani, lakini tija yake watu wamefarakana hapa, ndoa zishavunjika, familia hazielewani, wengine wako huku, wengine wako huku. Kaja kuwagawa watu waliokuwa wamoja, ndugu. Kwa hiyo hivi ni vitendo vya uchawi. Waqala an Muhammadin innahu sahir. Kwa hiyo Qur'ani ni uchawi, na akasema huyu Muhammad ndo mchawi mwenyewe, anatumia huu uchawi wake kaharibu mazingira na mandhari nzima ya Maka. Wa fil ayati istihza'un bihi wa tahakkumun. Aya imekuja kwa lugha ya istihzai na kumuumbua huyu mtu kwamba si mtu wa maana, ingawaje anasifiwa na watu wake, lakini si mtu wa maana, hafai. Haithu qaddara ma la yasihu taqdiruhu, amefanya maamuzi ambayo hakupaswa kuamua maamuzi kama hayo. Haya maamuzi yake ya mwisho ambayo kaja kupinga alichokisema mwanzo, maamuzi haya hayakusihi kwake kuamua maamuzi kama haya. Wala yasughu an yaqulahu, wala haikupendeza mtu kama yeye kusema maneno kama hayo aliyoyasema kwamba Muhammad ni mchawi na Qur'ani ndo uchawi wake. La yasughu an yaqulahu aqilun, maneno kama haya hayapendezi kusemwa na mtu mwenye akili kama yeye, jinsi alivyokuwa anaonekana. Qala fil bahri, Shekhe aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahru Al-Muhit kwenye aya hii ikasema hivi: yaqulu al-arabu inda isti'zami al-amri, Waarabu wanapopatwa na jambo kubwa wakaona hili jambo kwa hakika ni kubwa, wataajubi, na jambo linalostaajabisha, huwa wanasema qatalahu Allah, qatalahu Allah. Kama ni mtu kaja na jambo kubwa la ajabu, basi ni lugha ya kawaida Waarabu wanasema qatalahu Allah, yani Allah amlani mtu huyu, katuletea mkosi, kafanya kitu si cha kiungwana. Wa muraduhum, makusudio yao, annahu qad balagha almablagha alladhi, huyu mtu amefikia mahala ambapo amekuja kwenye nafasi ambayo yuhsadu alaihi wa yudaa alaihim min husadihi, anahusudiwa na anaapizwa na mahasidi wake wanaomhusudi. Ndo anasema hivyo, qatalahu Allah, huyu Allah amlani, aangamie mwana kuangamia. Kwa hiyo na Allah akatumia maneno ambayo Waarabu wakiwa wamechukia sana jambo limewafika mahala pagumu husema hivyo. Na Qur'ani kwa sababu imekuja kwa lugha ya Kiarabu, Imekuja na ada zile zile za Kiarabu ambazo wenyewe wanatumia. Fakutila kaifa qaddara, amelaaniwa mtu huyu, ndo kaamua vipi hivi alivyoamua? Maneno gani haya akasema? Walistifahamu fi qawlihi kaifa qaddara, na suala alilouliza Allah katika kauli yake kaifa qaddara, ndo kaamua vipi? Kafikiri alafu kaamua, lakini ndo kaamua vipi hivi alivyoamua? Suala hili fi maana ma ajabu taqdiruhu wa ma aghrabuhu, maamuzi yake yanastaajabisha iliyoje, na maamuzi yake ni mageni katika nadharia za watu za kawaida. Kaamua kitu ambacho kikiangaliwa inakuwa ni kituko, kioja. Hakupaswa kufanya hivi. Kaqauluhum, kama maneno yao wanaweza kusema Waarabu, yani ayu rajulin hadha, huyu ni mtu gani? Hiyo kaifa qaddar ni lugha ya kushangaa. Pamefanyika jambo halikutegemewa kuwa litafanyika, na mtenda jambo hakutarajiwa kuwa atatenda jambo kama hili alilolitenda. Hiyo ndo maana yake Allah akasema hivyo, ma a'dhamuhu, jambo alilolifanya ni kubwa lilioje. Kafanya jambo kubwa tena baya mno, kubwa na ni baya katika ukubwa wake. Thumma kutila kaifa qadar, akakariri Allah kuonyesha taukidi. Thumma kutila, fakutila kaifa qaddara, thumma kutila kaifa qaddara, kalaaniwa, ndo kaamua vipi hivyo tena, kalaaniwa mwana kulaaniwa, ni vipi alivyoamua? Kurira alibaratu taakidan lidhammihi, sentensi imekaririwa, imerudiwa kuonyesha mkazo wa lawama anazotupiwa kiumbe huyu. Wa takbihan lihalihi, na ni kuiumbua hali aliyonayo, kajifedhehesha, kajiumbua. Alikuwa anasifiwa mtu mwenye akili, kitendo alichokifanya kimemtoa katika wenye akili. Walighayati tahakum bihi, na ni mtu ambaye analaumika kiasi cha kulaumika. Kaannahu qala, kama kwamba Allah anasema qatalahu Allahu, Allah amemlaani. Hiyo fakutila kaifa qaddar thumma kutila kaifa qaddar, kaannahu qala, kama kwamba anakusudia Allah kusema qatalahu Allahu, Allah amemlaani mja wake huyu. Ma arwa tafkiruhu, kafikiri kituko, kioja kilioje alichofikiri. Ni mtu aliyefikiri alafu akatoa maamuzi haya. Kafikiri vipi huyu? Na haya ndo mazao gani ya kufikiri kwake? Wa abda'u ra'yuhu alhasif, halafu alikuwa anaonekanwa ni mtu mwenye akili, lakini kaja na kituko katika kutumia akili yake. Rai yake aliyoitoa ni mbaya. Haithu qala anil Qur'ani innahu sihrun yu'thar, anaisifia Qur'ani kwamba ni uchawi ambao ni athari, mazao, urithi wa watu waliotangulia nyuma. Kwa hiyo Muhammad yeye kafanya research, ikapekua pekua huko, akafundishwa uchawi waliokuwa wanautumia watu kabla yake. Si maneno ya Mungu Qur'ani, ni maneno yake mwenyewe Muhammad, kama ilivyosemwa katika Suratul Furqan kwamba asatirul awwalin, Qur'ani ni maneno ya watu wa zamani. Iktatabaha, Muhammad anapita kwa watu wa zamani wenye maarifa ya kale, waliosoma soma vitabu vya waliotangulia. Iktatabaha, anaandikisha, kwa sababu yeye kusoma na kuandika hajui. Anatafuta watu wanaojua kusoma na kuandika, wanamkusanyia zile taarifa za vitabu vya zamani, halafu wanasomewa, yeye anajidai kaletewa wahi. Iktatabaha, anaandikisha masomo ya vitabu vya zamani. Wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, Anasomewa kilichokusanywa katika vitabu vya zamani asubuhi na jioni. Akisomewa tu na watu wake anajidai nimeletewa wahai, lakini si wahai, ni maneno ya mtu, tena ni uchawi tu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, sababu ya kushuka aya hizi, wanawachuoni wanasema marra alwalidu bin nabii sallallahu alayhi wasallama, Walidi alipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa yusalli wa yaqra'u alqur'ana, Mtume alikuwa anasali na anasoma Qur'ani kwenye sala yake. Marra alwalidu, alipita Walidi, bin nabii, kwa Mtume, wa huwa yusalli, wakati huo Mtume alikuwa anasali, wa yaqra'u alqur'ana, na kwenye sala yake anasoma Qur'ani. Ikamuathiri sauti aliyoisikia akasikiliza. Fastamaa liqiraatihi, Walidi akasikiliza qiraa, sura alokuwa anaisoma Mtume. Wataathara biha, ikamuathiri ikamteka moyo wake. Qur'ani ilifanya kazi yake moyoni kwa Walidi, akaathirika na uzuri wa maneno yake, akapata athari ya dawa. Mtume hajui kama kuna mtu anamsikiliza, yeye anaswali swala yake, na Walidi hajaitwa, lakini kasikia, akatega sikio, akaathirika na alichosikia, akaendelea kusikiliza, kabaki akasikiliza mpaka mwisho. Baada ya Mtume kumaliza swala yake, fantalaqa alwalidu, Walidi akaondoka pale, hata ata majlisa qaumihi, mpaka akaenda kwenye kikao cha watu wake, min Bani Makhzum, katika kabila la Banu Makhzum. Banu Makhzum ndo kabila la hao kina Abu Jahli na Walid ibn Mughira, japokuwa yeye hahusiki, lakini ndo kaunganishwa nao kwa sababu wanaitwa Ibn Mughira. Mughira ni katika Banu Makhzum. Faqala, Walidi alipofika kwenye kikao cha watu wake akasema maneno yake haya: wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalama, wallahi, kaapa kwa jina la Allah, wallahi ninakuwapieni, laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalama, nimesikia hivi punde maneno kutoka kwa Muhammad, ma huwa min kalami insin wala min kalami jinni, au ma huwa min kalami linsi wala min kalami ljinni, nimesikia hivi punde kutoka kwa Muhammad, yani huku ninakotokea nimeyasikia maneno, wallahi hayo si maneno ya binadamu wala si maneno ya jini. Wallahi inna lahu la halawa. Walidi anawaambia watu wake, wallahi maneno niliyoyasikia yana utamu, maneno matamu kabisa. Halawa ni utamu, kama tunavyoita halwa ni kitu kitamu. Inna lahu la halawa, maneno niliyoyasikia yana utamu wake, ukiyasikiliza utapenda uendelee kusikiliza tu. Wa inna alaihi la talawa, halafu kila ukiyasikiliza unapata kitu kipya. Kule kusikiliza kwako una gain, unapata kitu kipya, unajifunza maneno ya ajabu kabisa. Wa anna a'lahu la muthmira au la muthmir, maneno niliyoyasikia juu yake kuna mazao, ni maneno yenye tija. Wa inna a'lahu, juu ya maneno niliyoyasikia, la muthmirin, ni maneno ambayo yanatija, yanazalisha kitu. Wa inna asfalahu, na chini yake maneno hayo, la mughdiq, yani kuna mbubujiko. Kama ni mti umeota mahala penye ardhi yenye maji, rutuba ya hali ya juu, maneno yake niliyoyasikia. Wa innahu la ya'lu wa ma yu'la alayhi, maneno niliyoyasikia la ya'lu, yatakuwa juu siku zote, Wala yu'la alaihi, wala hayatokaliwa juu na maneno mengine. Si mnaona alivyoyazingatia maneno alichokwenda kukisema, kanyoosha maelezo. Baada ya kusikia Qur'ani kwa mara ya kwanza, kenda kwa watu wake akawaambia maneno haya. Thumma nsarafa, alipokwisha kuwaambia watu haya maneno, katoka pale kwenye ukumbi, kwenye kijiwe, akaenda zake kwake. Insarafa ila manzilihi, akenda nyumbani kwake Walid. Hajui alichokiwacha hapa sasa. Wale aliowaambia maneno hakufahamu yatapokelewaje. Kaenda nyumbani kwake. Faqalat Quraishun, Makureishi pale ukumbini wakasema, laqad sabaa wallahi alwalid, Walidi wallahi kesha kufuru. Asabu ni kule kuikana dini yao. Kama sisi mtu Muislamu akatoka kwenye Uislamu akaenda kwenye dini nyingine tunasema kartadi, eh? Sasa na wao neno walilokuwa wanalitumia ni hilo, sabaa fulanu dina walidihi, fulani ameikana dini ya wazee wake. Kwa hiyo wale walipoondoka, alipomaliza Walidi kusema na watu wake, alipoondoka huko nyuma watu wake wakaambizana maneno haya, laqad sabaa wallahi alwalidu, wallahi Walidi kesha kufuru, kesha ikataa dini ya wazee, keshatekwa na Muhammad. Wala tasabbaanna quraishun kulluha, na kama Walidi kesha silimu, makureshi wote watasilimu. Hofu yao iko hapo. Walidi kesha kufuru dini yetu, na hadhi ya Walidi anavyothaminiwa na Makureshi, madam kaamua hivi, Makureshi wote watamfata, wote watasilimu wamfate Muhammad. Hofu yao ilikuwa iko hapo. Huyo mtu tushapingana naye kwa muda mrefu, tushamfanyia mengi, leo Walidi anampa kiki, anamuunga mkono, na Walidi ana watu nyuma yake wanaomheshimu, wanampenda. Kama kaamua hivi, kafungasha nyuma, watu watamfuata tu. Faqala Abu Jahlin, Abu Jahlin akasema, ana akfikumuhu, mimi nitakutoshelezeni juu ya Walidi, namuweza, halitokuwa hilo mnaloliogopa. Asilimu mtu hapa, hata Walidi mwenyewe asilimu hapa. Manake shetani wa mtu ni mtu. Kama keshaona jambo yule bwana, na kama moyo wake ulikuwa unaelekea kukubali, mwingine anasema huyu wallahi haendi huku, mtabaki naye huku huku kwenye ukafiri. Kwa hiyo Abu Jahali akasema, mimi nitakutoshelezeni, Walidi ni wangu na muweza, hilo mnaloliogopa haliwi. Fantalaka, akaondoka Abu Jahali, hata jalasa ila janibi lwalidi hazinan, akenda akakaa jirani na Walidi, akawa ni mwenye huzuni, kajiekti kwamba ana huzuni sana Abu Jahali, mnyonge kupita kiasi. Faqala lahu lwalidu, Walidi akamuuliza Abu Jahli, mali araka hazinan yabna akhi, mwanangu, mbona ninakuona una huzuni? Walidi anamwambia Abu Jahli, mali araka hazinan yabna akhi, mwanangu, mbona ninakuona una huzuni? Ibnu akhi manake mtoto wa kaka yangu, umenifahamu? Faqala Abu Jahali akasema, kaifa la ahzan, kwa nini nisiwe na huzuni bwana, umenihuzunisha. Kaifa la ahzan wa hadhihi quraishun tajma'u laka malan, kwa nini nsihuzunike na matusi unaotukanwa? Makureshi huko wanachangishana mali, Makureshi huko ninakotoka wanachangishana mali kwa ajili yako, liyuainuka bihi ala kibari sinnik, wanachangishana mali wakusaidie weye kipenzi chao, zikusaidie uzeeni. Naona unaenda kuzeeka sasa hivi. Kama hapa wafanyakazi huwa wanafanya kazi kwa masharti ya pensheni, sio? Ili wapate mafao uzeeni. Sasa naye akaambia, kwa nini nsihuzunike? Na wewe ninakuona ami yangu, watu wanachangishana mali wakupe zikusaidie uzeeni. Wazumuna annaka Zayyanta kalama Muhammadin, kilichowapelekea Makureshi wakuchangie mali, wanadai kwamba umeyapamba na ukayasifu maneno ya Muhammad. Hawakusema Qur'ani wala nini, maneno ya Muhammad umeyasifia we. Wasabata, halafu ukakufuru dini ya wazee wako. Litusiba min fadli taamihi, ili upate mabaki ya chakula cha Muhammad. Umesifia maneno ya Muhammad, angalau upate mabaki ya chakula cha Muhammad. Akala akabakisha kidogo, na wewe upate kulowea. Mtu tajiri unamwambia maneno kama hayo, si unamtukana? Kwa hiyo watu wanakuchangia mali ikusaidie uzeeni, maana umeyasifia maneno ya Muhammad kwa kutarajia kitu kwa Muhammad, ndo ukaona usifu maneno yake. Watanala min malihi, na umefanya hivyo kusifu maneno ya Muhammad ili upate mali yake, akusaidie mali. Wakati mali alizokuwa nazo Walidi, Mtume mwenyewe alikuwa masikini, hana mali kiasi hicho, lakini ni mtu ambaye anajua udhaifu wanayemwambia, lazima atataka kujitakasa tu huyu. Ndio maana kule alikoondoka akawaambia, mimi nitakutoshelezeni, subirini tu. Akenda akampa maneno, akampa maneno. Faghadiba alwalidu, Walidi akakasirika kwa maneno haya aloambiwa na mwanawe Abu Jahali, mtoto wa kaka yake. Kakasirika Walidi. Sasa hasira zake ndo zilizomfanya afikiri, nitakwenda kufuta vipi usemi wangu na nizichukue akili za wale machizi wangu kule. Waqala, baada ya kukasirika Walidi akasema, alam taalam Quraishun, kwani Makureshi hawajui, hawanijui mimi, hawajui Makureshi anni min aktharihim malan wa walada, katika Maka hii mimi ndo ninayewazidi Makureshi wote kwa mali na watoto. Sasa Makureshi wanichangie mimi, wana kipi cha kunichangia mimi? Alam taalam Quraishan, kwani Makureshi hawajui anni, kwamba mimi aktharuhum malan wa walada, nimewazidi Makureshi wote kwa mali na watoto. Mimi na watoto, tumeambiwa na watoto 13 wanaume, watoto ambao walikuwa ndo wanapendwa na Waarabu, wanaume. Wanawake wanawaua, hawataki watoto wa kike. Huyo ana watoto 13. Abu Lahabi alikuwa na watoto watatu tu. Huyo Abu Jahali alikuwa na watoto wanne tu. Huyu mwenzao ana watoto 13 tena wa maana, wamesomeshwa, wameenda shule. Halafu mali za kila aina, biashara, mazao ya kilimo, mifugo, yuko mbele Walidi. Halafu leo ambie wamchangie, kakasirika lugha hiyo aloambiwa. Wa hal shabia Muhammadun wa ashabuhu, mimi mnasema naenda kulowea mabaki ya chakula cha Muhammad. Huyo Muhammad mwenyewe na watu wake, kwani wanashiba wakila? Si watu wanakesha na njaa, wanashinda na njaa. Mimi nina kipi cha kwenda kutaka kwa Muhammad katika chakula chake? Wa hal shabia Muhammadun, maneno ya Walidi hayo, anajibu alichoambiwa na Abu Jahl. Huyo Muhammad mwenyewe kwani lini kala akashiba? Wa ashabuhu, na masahaba wake, si watu wenye dhiki tu hawa, alafu mimi nikaloe kwao kitu. Hal shabia Muhammadun wa ashabuhu mina taami, kwani wameshawahi kushiba Muhammad na masahaba wake chakula? Hata yakunu lahum fadlu taamin, mpaka wawe na chakula walichobakisha, mimi nikaloe. Si matusi ya rejareja hayo, mnanitukana. Thumma qama maa Abi Jahlin, halafu wakaondoka naye Abu Jahli, kaambia twende huku nikakupeni kisomo kidogo. Na hichi ndo alichokuwa anakitaka Abu Jahli. Alijua huyu ataenda kufuta usemi wake, atarekebisha maneno yake. Akaondoka hapo na Abu Jahli hata ata majlisa qaumihi, mpaka wakafika pale kwenye kikao cha watu wao. Faqala lahum Walidi, akawaambia wale watu pale alipopita mara ya kwanza, alipotoka kwa Muhammad akaacha maneno yake yakazaa shari iliyokuja kwake, karudi tena pale akaenda kuwaambia maneno mara ya pili, akawaambia hivi: Tazumuna anna Muhammadan majnunun, nyinyi watu wa kikao mnadai Muhammad majnuni, mwenda wazimu, si ndo? Ndio, simshamtangazia sana wazimu hapa Muhammad. Fahal raaitumuhu yakhnaqu, chizi mnamjua chizi, mshawahi kumuona Muhammad akafanya vile vitendo vya kichizi? Kaokota makopo, anatembea bila nguo, anafanya hivi. Mmemuona na ishara ya wenda wazimu Muhammad? Hakupata jawabu. Qalu Allahumma la, jawabu akasema Allahumma la, hatujapata kuona ishara ya uchizi kwa Muhammad, ni mtu safi tu, hana wazimu. Qala Abu Jahli akawauliza tena, tazumuna annahu kahinun, nyinyi mnadai Muhammad ni kuhani, mganga ambaye apandishe majini ndo akwambie jawabu ya shida yako. Fahal raaitumuhu takahana qatun, mmeshapata kumuona Muhammad akafanya ukuhani, kapandisha alafu akawa anasema maneno mageni? Qalu Allahumma la, wakasema Allahumma la, hatujapata kuona kitu hicho, hajafanya Muhammad ukuhani. Qala, akasema jambo jingine la tatu Walidi, tazumuna annahu shairun, munadai Muhammad ni mshairi. Fahal raaitumuhu yantiqu bishi'rin qattu, mmeshawahi kumuona Muhammad akasema maneno ya ushairi? Kaandika au kasimama mahala anasoma mashairi, mmeshapata kumuona? Qalu Allahumma la, wakasema wallahi hatujapata kumuona akasoma mashairi. Qala, Walidi akaendelea kuuliza, tazumuna annahu kadhibun, nyinyi Makureshi mnadai Muhammad ni muongo. Fahal jarabtum alaihi kadhiban qatu, muna uzoefu wa uongo kwa Muhammad angalau kidogo? Tajarub ni experience. Muna experience ya kwamba Muhammad mara mbili tatu kishawahi kusema uongo? Qalu Allahumma la, wakasema hapana, hatuna uzoefu huo wa kumuona Muhammad akasema uongo, hatuna. Mpaka hapo keshawaweza. Masuala yote yaliyouliza hawajajibu, wanasema hawajaona kitu. Faqalat Quraishun lilwalidi, Makureishi waliokuwa wanaulizwa na wao wakamgeuzia kibao Walidi, wakamuuliza wao, fama huwa? Sasa yote hayo hatujamuona nayo, kweli hana. Sasa kwa rai yako wewe Muhammad ni nani? Hebu tuambie jawabu, tumuiteje? Si mshairi, si mchawi, si kuhani, si mwenda wazimu, si muongo. Nani sasa Muhammad nani kwa rai yako wewe? Fama huwa, ni nani sasa Muhammad? Fafakara fi nafsihi, hapa Walidi akapause kidogo, akafikiri katika nafsi yake, akaona hapa ndo nitakapowapata hawa, hapa ndo nitawamiliki. Kafikiri kidogo, thumma qala, alafu akasema ma huwa illa sahirun, mimi ninavyokwambieni Muhammad si chochote isipokuwa ni mchawi. Swala hili keshawauliza, mmepata kumuona kuthibitisha kwamba ana uchawi? Akasema hapana. Sasa yeye anasema hapa ndo nitakapowapata. Kama nyinyi mmeshindwa jawabu ya kuthibitisha uchawi wake, mimi ninayo. Ma huwa illa sahirun, Muhammad si chochote isipokuwa ni mchawi tu. Ama raaitumuhu yufarriqu baina arrajuli wa ahlihi wa waladihi, hamuoni Muhammad anachokifanya hapa Maka, anafarikisha baina ya mtu na familia yake na wanawe. Hayajatokea haya. Wama hadha alladhi yaquluhu illa sihrun yuthar, na haya maneno anayoyasema Qur'ani yake si chochote isipokuwa ni uchawi umenukuliwa nukuliwa kutoka kwa watu waliopita, sio wahai kutoka mbinguni, wala hatuwezi tukamwita mtume. Huyu ni mchawi, anajitahidi kukusanya kusanya fani alafu anaitumia ajitangazie utume. Ikawa yeye keshakimiliki kikao tayari.
Fadhalika qauluhu ta'ala innahu fakkara wa qaddara. Hili lililojiri ndio lilopelekea kauli ya Allah aliyosema innahu fakkara wa qaddara. Huyu mtu katumia akili yake akafikiri, halafu akatoa maamuzi, kaja na jawabu baada ya kufikiri. Kwa hiyo katumia akili yake negatively, ikampeleka pabaya, akamuasi Mola wake. Tarakna alwalidu yufakiru wa yuqaddiru, tumemwacha Walidi anafikiri, na baada ya kufikiri akatoa maamuzi yake kwenye kichwa chake. Walnarji ilaihi, sasa naturudi kwake Walidi, linara madha faala ba'd, tuangalie baadaye alifanya nini. Lakini hayo kwa mujibu wa muda tuyache, tutakuja kusoma darsa ifuatayo insha Allah. Kwa leo tutaishia hapo hapo tulipoishia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kalla, sivyo. Innahu kana liayatina anida, huyu mtu aya zetu kawa ni mwenye kuzifanyia inda, anazikataa baada ya kuzielewa. Saurhiquhu sauda, nitampandisha kwenye adhabu ngumu. Innahu fakkara wa qaddara, kwa sababu huyu mtu kafikiri vizuri halafu akatoa maamuzi. Fakutila kaifa qaddara, akalaaniwa, ndo kaamua vipi hivyo alivyoamua. Thumma kutila, halafu kalaaniwa, kaifa qaddara, ndo kaamua vipi hivyo alivyoamua. Kalla, sivyo alivyofanya. Innahu kana liayatina anida, huyu mtu amekuwa ni mwenye kufanyia inda aya zetu, kuzikana baada ya kuzielewa. Saurhiquhu sauda, nitampeleka kwenye adhabu ngumu, nitampandisha adhabu ngumu. Innahu fakkara wa qaddara, huyu mtu kafikiri alafu akatoa maamuzi mabaya. Fakutila, akalaaniwa. Kaifa qaddara, ndo kaamua vipi vile. Thumma kutila, kesha kalaaniwa. Kaifa qaddara, kaamua vipi alivyoamua hivi. Kwa hiyo thumma nadhara, aya 21 tutakuja kusoma darsa ifuatayo biidhnillahi taala.
Imani na swali kidogo.
Haya,
Assalamu alaikum.
wa alaikum salam.
Swali la kifiqhi halimo katika darasa juu ya kufanya hizi ibada.
Na fiqhi ndo imetuambia kuna alama za kubaligh zile, mtoto awe wa kike au wa kiume. Ada ya kawaida baligh kwa mtoto wa kike inaanza miaka 9, kwa mtoto wa kiume ni miaka 15 kawaida, desturi. Lakini maumbile ya watu huwa yanatofautiana, kama unavyosema, mwingine anachelewa sana kufikia hizo alama za kubaligh. Lakini utaratibu wa kifiqhi kwa malezi ya Mtume amesema si lazima umuone kapata zile alama za kubaligh, wewe dili naye mapema, umfinyange kama wanavyosema Waswahili, mtoto
Udongo upate imani.
udongo upate ulimaji. Naam. Kwa hiyo tangu mapema, kwa sababu kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laibu auladakum wa hum abnau sab'in, chezeni na vitoto vyenu vinapokuwa na umri wa miaka 7, yani mpaka umri wa miaka 7, kuanzia siku waliozaliwa. Huyu mtoto ni wa kubimbabimba na kucheza naye tu, bado hajawa na akili ya kumfundisha kitu akaelewa. Kwa hiyo mpaka miaka 7 wewe una mtoto wa kucheza cheza naye tu, unamvalisha yako unayomfunza mapema, kama kumfunza namna ya kwenda haja, sio kapakatwa tena anakwenda haja pale pale.
Lakini mpaka miaka 7 hapa anakuwa bado hajawa na akili ya sawa sawa. Lakini kuanzia miaka 7 na kuendelea, Mtume akasema waallimuhum fi sab'i thani, anzeni kuwaelimisha watoto wenu kwenye miaka 7 ya pili, yani kuanzia miaka 7 mpaka 14. Washarikuhum fi sab'i thalith, shirikianeni nao watoto wenu katika miaka 7 ya tatu, kuanzia miaka 14 mpaka 21, mshirikiane nao. Kipindi hiki chote ni kipindi cha malezi. Inawezekana baada ya kubalighi mtoto wa kiume akaoa miaka 14, 15 anaoa, lakini bado kipindi hichi umeambiwa awe chini ya uangalizi wa mzazi, ashirikiane naye. Hikma ya Mtume iko hivi: huyu mtoto baada ya kuzaliwa mpaka miaka 7, wewe unamgharimia tu, kumtafutia chakula, nguo, kuangalia makuzi yake, afya yake. Lakini ikifikia miaka 7 anza kumsomesha. Bila shaka kumsomesha kunaanza na kusoma, kuandika, kuhesabu na kumfundisha akhlaki katika umri huu. Sema bismillahi kabla hujala, fanya hivi, fanya hivi, anakuwa nayo yale mambo. Tena umsimamie, uwe makini. Twende tukaswali kuanzia miaka 7, ndo elimu hizo, kwamba wewe ni Muislamu unatakiwa ufanye hili na hili na hili, unamuandaa. Mara nyingi mtoto wa kiume huwa karibu na baba yake na wa kike anakuwa karibu na mama yake. Kwa hiyo hili suala la kuanzia miaka 14 mpaka 21 aliyosema Mtume, sharikuhum fi sab'i thalith, shirikianeni nao. Hichi kipindi kushirikiana na mtoto huyu, mtoto anaenda kuwa kwenye umri wa kujitegemea. Hapa sasa hivi tumelemaa na kutegemea ajira, serikali itawaajiri, lakini huko nyuma hakukuwa na mambo hayo ya kuajiriwa. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa ni mtu mwenye kufikia umri wa kujitegemea, atakuwa na nyumba yake mwenyewe kaoa. Unamfundisha yale maarifa ya kumeneji nyumba yake, kukimu maisha yake, kuchuma, kumiliki, kutumia na nini, unashirikiana naye. Kwa hiyo mwenyewe katika shughuli zako unampa maarifa na mwanao vile vile. Siku nyingine hata unamwambia leo mimi sina shauri bwana, fanya maarifa nyumbani, unampima. Anajua konde zilipo, anajua mifugo ilipo, anajua nyumba imezungukwa na mishelisheli. Fanya maarifa ya chakula cha mchana. Yani ndo kushirikiana naye. Na mtoto wa kike kwa sababu yuko na karibu na mama yake, mama yake ndo amfundishe. Huyu anakuwa kwenda kuwa mama wa nyumbani, mke wa mtu, mama kwa watoto wake. Kwa hiyo lazima mama awe naye karibu, ampe yale mafunzo. Atakwenda kuolewa huyu. Sasa baada ya hapo tena watakuwa wote wako katika maisha ya kujitegemea wenyewe. Baada ya miaka 21 wote ni watu wazima. Lakini awe mwanamke awe mwanamume, Mtume katoa formula hiyo. Miaka 7 ya kwanza ni ya kucheza naye tu. Miaka 7 ya pili uanze kumfinyanga, umlee, umsomeshe yale mambo yenye ulazima naye katika makuzi yake. Miaka 7 ya tatu ushirikiane naye kwa kumwandaa kuwa mtu mzima. Atakuwa ni baba au atakuwa mama, atakuwa mume wa mtu kama mwanamume au atakuwa ni mke wa mtu kama mwanamke. Si lazima kwamba awe kafikia umri wa baligh tena. Haya masala ya taklifu anayajua Allah mwenyewe, lakini jukumu la mzee, wewe unaenda na hii period of time inshallah. Naam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwanza bado mimi nauliza kikakiwa wamwapie mmoja katika wale Mungu wao waliokuweko ile makutano, lakini wao kumwapia Mungu hasa. Alafu la pili katika kueleza.
Hakuna cha mara ya kwanza na mara ya pili, ni kisa kimoja tu. Tukio tu lina segments. Kama unatengeneza filamu sijui wenyewe anaita sijui itakuwa hii ni episode ya ngapi ya ngapi ya ngapi. Unaona? Katoka Abu Jahili na Walidi na safari zake, kapita nyumbani kwa Mtume, kamsikia anaswali, akavutiwa na maneno yake yale ya Qur'ani, akaisikiliza na hakuondoka mpaka Mtume kamaliza kusoma. Ndo Walidi akaondoka akaenda zake kwenye kijiwe chao cha Banu Makhzumi. Alipofika tu pale, Abu Jahli hakuwepo, akasifia alichokisikia huko anakotoka Walidi, ndo akatoa zile sifa, nimesikia maneno yako hivi yako hivi yako hivi, yatakuwa juu, hayatokaliwa juu na chochote. Yale maneno watu wakayaelewa vibaya, wakaelewa huyu bwana keshaathiriwa na Muhammad na kakubaliana naye, na jinsi alivyokubalika huyu hapa mjini, kama ana maamuzi hayo ataondoka na watu wengi wamuunge mkono huyu hasimu yetu, sie tunayempinga. Sasa wale waliokuwemo kwenye kikao ndo walokuwa na huzuni, wakawa wanajadili kusilimu kwa Walidi na taathira yake kwamba ataondoka na wengi. Kama ingekuwa ni mambo yenu ya kisiasa, sasa huyu ataondoka na wanachama wengi, watarejesha kadi. Na chama hakikubali hivyo au vipi? Unaona? Sasa waliogopea hilo. Ndo alipokuja Abu Jahli wakamuelezea mkasa uliopo, akawaambia tulieni, mimi nitalichukulia hatua. Abu Jahli ndo akaenda kwa Walidi, akaenda akafanya hayo aliyofanya. Wakaondoka wote, Walidi na Abu Jahli wakarudi kikaoni. Walidi ndo akatumia fursa hiyo kuja kusawazisha kile kilichokuwa kimechafuliwa, akaja kukirekebisha. Lakini marekebisho aliyoyafanya Allah hakuyaridhia, ndo kamlaumu. Ni tukio moja tu. Na suala lile lako la kwanza la kwamba watu wote wanamjua Mungu muumba yupo, hata hao makafiri wanajua yuko creator, muumbaji wa mbingu na ardhi. Lakini wengine wana maana au tafsiri ya kwamba ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Kwa hivi tunavyojipangia wenyewe na maazimio ya vikao vyetu hayamuhusu huyo Mungu wa juu. Kwa hiyo tunajitengenezea vijimila vyetu, dasturi zetu, ada zetu, na wenyewe tunazithamini, tunaenda nazo. Sasa Allah aliposhusha mitume wake, huwa haya mengine katika ada za watu hayaridhii, ndo wanakuja kukatazwa, mpokesheni Allah, msimshirikishe. Lakini likiwa kubwa hasa la kustahiki Mungu, wanampa Mungu mwenyewe, kama Allah alivyosema, watu wakisafiri baharini, bahari ikawakataa, wote wanamjua Mungu wa kweli, wanamuomba kwa ikhlasi kabisa. Pale mtu kama ana sanamu lake halikumbuki, kama ana mzimu wake hautaji, anamjua Mungu wa kweli, anajua hapa bahari ilivyonuna, nikidondoka nimekwisha, au chombo kinazama hiki. Pale huwa wanamuomba Mungu wa kweli, lakini akiwaokoa tu salama, wakifika huko wanaenda kushukuru miungu yao ya jadi. Kwa hiyo hii ni dasturi, dunia nzima iko hivyo, wanamjua watu kwamba yupo Mungu muumba, lakini yale mambo yetu wenyewe ya kienyeji tuliojichagulia wenyewe tunayapa umuhimu. Mambo yetu ya mila, dasturi tunayapa umuhimu. Kwa hiyo ndo hata haya mengine wanawapa kwa jina la Allah, wanafanyaje? Wanamjua. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Hao hao makafiri ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, hawana jawabu nyingine, wote watasema Allah. Wamwite watakavyomwita, kwa sababu Allah kaumba lugha nyingi na kila lugha ina namna yake ya kumwita. Umefahamana? Lakini wanajua yuko Mola muumba, ila kwenye mambo yao mengine ndo wamejiwekea taratibu wenyewe, ndo wanaenda nazo. Wakigombwa hizi hazitakiwi, ndo wanakuwa wakali, wanalinda wenyewe vya kwao walivyo navyo. Naam bwana.
Kuna swali dogo kwa hapo hapo la nyongeza.
Umeambiwa katika watoto wake ndo watatu walisilimu.
Kwa nini Walidi hakusilimu na huyu na watu wanazaa watoto wao wanawaita Walidi na ukamzaa kafiri, maana yake nini?
Jina ni jina, kwani Omari hawako Omari makafiri na Omari Waislamu? Omari tangu kwenye ukafiri anaitwa Omar, na kasilimu hakubadilisha jina, akaitwa hivyo hivyo Omar.
Lakini katika maisha
Amru bin al-Asi tangu kwenye ukafiri ni Amru, na mpaka kasilimu kaondoka na jina lake hilo hilo Amru. Kuna majina, nature ya jina ni baya, ndo mtume mengine majina mabaya alikuwa anayabadilisha, lakini Walid sio jina baya.
Sijasema kwa sababu hili kaitwa kafiri ndo lishachafuka halifai. Yako majina mazuri waliitwa makafiri na Waislamu wanayo, lakini kuna mengine mabaya, haswa nature yake mabaya kwa Waislamu hayafai, na Mtume alikuwa anayabadilisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil